Yes, karibu katika tutorial yangu fupi ambayo inazungumzia ni namna gani unaweza ukatengeneza torn paper effect kama hii. Torn paper effect inapatikana kwenye Adobe Photoshop. Tunaweza tukatengeneza hii kupitia Adobe Photoshop. Kwa hiyo kuwa nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuona namna gani unaweza ukatengeneza torn paper effect. Basi kwa kwanza kabisa nitafungua hii picha yangu ambayo nimedownload kutokea Google na nimedownload katika site inaitwa Pexels. Kwa hiyo nimedownload hii picha kutokea Google, nitaifungua. Nikishaifungua nitakuja kwenye hizi PNG. Hizi ni PNG ambazo na zenyewe ni torn paper, iko yote kwa pamoja, lakini nitahitaji kuiselect Control Z, nita undo kurudisha ilipokuwa, alafu nitaselect hii ya juu. Nikisha select ya juu na minya Control C alafu Control V kuipaste. Then nikishafanya hivyo nitaibeba hii kitu ya juu nitaileta huku, itatokea hapo. Nitaminya Control T kuiresize, nitairesize, nitairesize, nitairesize mpaka hapo, alafu itakuwa imekuwa nene sana. Na minya shift nashikilia ya juu kama hivyo, alafu na minya tiki hapo, alafu nakuja tena na ya pili na minya selection na select hichi kitu cha chini, alafu na select layer namba 1 na minya Control C alafu Control V kuipaste hapo, na minya Control C kuileta huku na Control V kuipaste hapo. Ni vile vile unaweza ukaibeba ukaileta au ukakopi na kupaste. Then nitaminya Control T pia nita resize kama hivyo, na pia bado na yenyewe itakuwa ni kubwa, kwa hiyo nita resize kwa engo hiyo na nitafanyia rotation kidogo ikae vizuri. Then nitaminya okay. Nikiminya okay na select hii ile ya chini, alafu na minya hii kitu inaitwa polygon lasso tools. Kama utaiona basi utaweza ukaikuta kwenye lasso tool. Kwa uta right click alafu utagusa, then uta select kuanzia hapo, pata ile selection yako ambayo unataka iwe kama black and white, hapo sehemu nyingine isiwe black and white. Kwa hiyo nita select haraka haraka hapo, utaona napeleka mbele video kidogo ili uweze kuona. Nitakuwa nimeshamaliza kuselect. Nikishamaliza kuselect kama hivyo, nitakuja hapa chini, nitabonyeza, nitaweka black and white. Nikishaweka black and white ita pop up kwenye black and white, alafu nita adjust his color ili isionekane imekoza sana ile black and white. Kama hichi nitaongeza kidogo, nita balance kidogo, then nitakuwa nimeshamaliza kutengeneza color torn paper effect. Hii ni effect. Je, kama unataka huku upande mwingine ndio hiyo black and white, basi unakuja una select hii layer mask alafu unaminya Control I ku invert. Basi upande wa pili huku itakuwa black and white, but kule itaonekana kama hivyo. Lakini hiyo ni kwa opinion yako utakaoona kama ni bora, lakini kwangu mimi bora ni undo ni hivyo, kwa black and white iwe katikati, ama then huku kupops rangi nyingine. Kwa leo nimekuletea tutorial fupi ambayo inaelezea namna gani tunaweza tukatengeneza torn paper effect. Usisahau kusubscribe ili uendelee kupata taarifa zaidi.